KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ujue una kitu.
Mm.
Wanasema si unamwona wewe yule chizi yule ambaye anakota makao barabarani.
Mm. Mm.
Kwa nini watu hawamshambulii?
Mm.
Hawamshambulii kwa sababu hana kitu.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini ukiona wewe ni discussion ya taifa, watu wanakudiskasi, wanakuongea, hiyo kwa mema au kwa mazuri, kuna kitu ndani yako.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Eh.
Mimi hizi ni vita zinakuja kwa sababu ya influence ambayo ninayo. Watu wanahisi nafaidi sana kwa nafasi ambayo nipo. Yaani wanahisi nafaidika sana. Kumbe hapana wakati mwingine. Kwa mfano nitolee mfano, mimi watu wa Simba wananiataki. Wananiataki watu wa Simba ni baadhi tu.
Baadhi, yes.
Baadhi ya mashabiki wa Simba.
Sio wote.
Sio wote.
Na mimi mashabiki wa Simba wananipenda sana. Ila Walio wengi.
Walio wengi.
Mamilioni wananipenda. Ila wanaonichukia ni hawa influencer wachache tu. Na wananichukia kwa sababu ya namba, ya kugombania namba tu.
Nani awe namba moja?
Yaani nani hawa wa kwanza? Sio, umeelewa?
Ndio.
Ndio maana wanatafuta njia yote. Mimi wameshanisema sana sana mitandaoni. Nikakaa kimya. Waishaniandika sana, nikakaa kimya. Waishanitukana sana, nikakaa kimya. Kwa hiyo ikafikia kipindi mbona huyu kila tunachomfanyia tunamprovoke lakini aliact. Ikafikia mpaka hatua ya kutengenezewa scenario ya mimi kufanywa vurugu viwanjani. Nimefanywa mara mbili unajua. Mara ya kwanza nimekwenda na nilikuwa na makamu wangu, nilikuwa GB, nikapewa taarifa leo utafanywa vurugu. Nikasema mimi naenda.
Mpango ulikuwa umefanyika.
Nikachukua mabaunza hawa.
Wawili.
Wawili. Ndio kuna ile mechi.
Kweli bwana, kufika nikafanywa vurugu sana hao watu ambao nawafahamu.
Sana maji nini.
Sasa nikaushiwa maji. Siku nimeondoka nimelowana mpaka simu yangu imeloa. Nikasema it's football. Naishi. Wengine kawa shtaka ba, siwezi kushtaki. Mara ya pili ndio ile sekeseke ilitokea. Nafanya mahojiano, nafanyiwa vurugu mbele za watu. Kwa sababu tukio kama lile walikuja kuniataki mimi. Lakini tafasiri inaonekana ati mimi ndo nimewapiga watu. Lakini ukitizama video nzuri ni mpango aliandaa kwamba tumfanyie vurugu ili apigane, tumshambulie, ili kesho walipeleka vyombo vya dola kwamba anapiga wanawake. Na mimi nilipokuwa na hekima nyingi kama za Mfalme Sulemani, sikurudisha hata kibao. Nikaamua kuwa nyuto kwa sababu nimekuwa niko matured.
Na knowledge, yes.
Kwa najua wananiprovoke, hii ni nafasi nionayo mimi na kofia mbili, na kofia ya mwenyekiti wa Sports Influencers Promotion ni kofia kubwa sana ambayo ili waweze kuidogosha hii taasisi na waweze kuiangusha kama malengo yao yalivyo, lazima wapige viongozi wakubwa. Ndio maana mimi na Meja tunashambuliwa sana kwa sababu wanajua tukiwashambulia hawa, tukiwafanyia distraction, wakibomoka wao, taasisi haipo kwa sababu hawa influencers wakati tunaleta umoja wa kujitambua kama wangu alivyosema, ilikuwa inatakiwa ndio kimbilio la walio wengi.
Sahihi.
Yaani tutamani watu wote wanaona wewe influencer, wao kuna umoja.
Mashabiki wa mpira.
Yes.
Ili wape thamani. Iwape?
Value.
Brother, aliyesema umoja ni nguvu, tangazo ni dhaifu, hajakosea. Duniani kote watu wanafanya kwa kurasimishwa. Boda boda wamerasimishwa. Ndio maana mpaka leo wanapewa mikopo. Hujaona? Mama machinga wamerasimishwa na umoja wa machinga. Mama ntilie na umoja wao. Wewe influencer umoja wako nini? Sasa wao wanavyoamini, wanaamini kuna individualism. Mimi mwalimu ananifundisha chuo anasema, ukitaka kufanikiwa ungana na watu. Kwa sababu mafanikio yanatoka kwa watu. Yaani mikono mingi ya watu wewe ndio unafanya ufike pale juu. Sio mkono wako.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.